Kwenye kazi yako, biashara yako, umetembea peke yako, kwenye ndoa yako umeenda peke yako. Na ndio maana leo matatizo, misukosuko, mambo mengi yamekukumba. Kubali mwanamke, wewe mwanaume, kumpa Yesu maisha yako, umkabidhi yeye, umwambie Baba, kwako nimesalenda, bila wewe siwezi. Njoo leo Yesu akiingia ndani mwako. Ndio maana nasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Tazama nasimama malangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu akafungua milango wa maisha yako, wa kazi yako, yeye akaingia. Ninakwambia kwamba utastarehe. Nakwambia kwamba majaribu lazima yake, lakini unatakiwa kuyashinda majaribu. Hauwezi kuyashinda kwa sababu ya uganga, ya uchawi, ya utajiri ulionao, ya afya ulionayo. Ukiwa na Yesu ndipo utashinda. Umeteseka bure sana. Sikiliza nikwambie, hata mimi nimepita kwenye shida nyingi sana. Mimi mwenyewe nimepita kwenye mapito makubwa sana. Oh. Mimi mwenyewe nimepita kwenye mateso makubwa, hakuna asiyejua. Watu wa Mbezi, watu wa Kawe, watu wa Magomeni wanajua nilipopita, lakini Yesu pamoja na kazi nzuri niliyokuwa nayo, lakini Yesu aliponiita nikamlilia, akaitika. Yesu akabadilisha maisha yangu. Yesu amenipa jina, anasema kwamba nitamnyanyua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu. Na leo mchungaji Mashimo anaketi na wakuu, na muda mwingine wakuu wanampigia simu, wanamwambia mchungaji Mashimo, tena anakuambia baba, hebu nisaidie baba mchungaji, nina jambo hili limenitatiza. Kwa Yesu kuna mabadiliko, hata kama miaka yako iliwa na nzige, waliingia nzige kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, biashara yako, wale nzige wakatafuna ndoa yako, kazi yako, biashara yako, afya yako. Ninakutangazia leo, hao nzige leo ukimpa Yesu maisha yako, hao nzige leo utawaona tena. Leo nakutangazia, ukimwamini Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninakutangazia hao nzige, hao palale, mandu mandu hawataonekana kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, maana Yesu atakuwa amekaa kwenye madhabahu. Warumi 12 mstari wa kwanza imeandikwa ya kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu ya kumpendeza Mungu. Itoweni miili yenu, itoweni. Wokovu ni bure, uponyaji ni bure. Fungua moyo wako, we mwanamke, we mwanaume, mkubali Yesu leo ili aingie kwako, akubadilishe, akukomboe, akuponye. Unateseka bure tu. Muda mwingine unasema Yesu, we Yesu hauna issue kwangu, Yesu umeniacha, Yesu umeniacha. Nataka nikuambie, Yesu hajamwacha mtu. Yesu Kristo hajaacha ndoa yako. Wewe mwenyewe tu unachelewa, unachelewa kufanya maamuzi, unachelewa kufanya maamuzi. Fanya maamuzi leo ili Yesu aingie kwako. Acha bebe, acha maneno maneno, wewe mkubali Yesu uone. Asante. Unebarikiwa pia.